Singida Peoples. Kwanza ninawapongeza watu wa Singida na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mahali hapa ndipo Mungu ametoa zawadi. Tundu Lissu ni zawadi ya Watanzania. Sijui kama nyinyi unajua mnaweza mkamuona wa kawaida. Nilimwambia mtu mmoja, unajua hata kaka zake Yesu, wadogo zake hawakuamini sana kama ni mwana wa Mungu. Unajua wewe ni rais. Wewe chora tu, anajua baba Yusufu yule pale anatengeneza milango, mama yule kule anachuma mboga. Kuna kakao anasikia yuko huko kuhubiri ni mwana wa Mungu, sio kazi rahisi. Ndio maana kuna siku alimwambia, we vipi bwana, hebu mbona wanakukikimisha? Yaani walikuwa wanataka kumwambia hebu onyesha kitu fulani. Kwa hiyo Tundu Lissu mnaweza mkamuona ni mtu wa kawaida kwa sababu ni kijana wenu, lakini nataka kuwaambia sio mtu wa kawaida, na Mungu amemwacha kwa sababu kuna huduma iko ndani yake. Kwa sababu kuna mambo tuseme, watu wapende wasipende, yupo kwa sababu kuna kitu amekiweka ndani. Kuna dadangu mmoja kule Mbeya, yuko Dar es Salaam, anaimba mbeba maono hafi mpaka maono. Mungu ana maono na nchi hii kupitia Tundu Lissu, hilo sina mashaka. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Sasa mimi nitazungumza vitu vichache. Wengi wanajiuliza wewe ni nani? Kwanza niseme ukweli, mimi sio mwana Chadema. Mimi natoka Sauti ya Watanzania. Wangapi wamewahi kusikia kitu kinaitwa Sauti ya Watanzania? Sisi Sauti ya Watanzania unaweza ukatuita sisi ni nuru tunaoangaza gizani. Sisi ni sauti ya wasio na sauti. Na vile vile sisi ndio Watanzania, sisi ndio ninyi. Sauti ya Watanzania ni mchakato wa vijana wenu, watoto wenu, kaka zenu na dada zenu walioko nje na ndani ya Tanzania. Sasa kwa nini tunaiunga mkono Chadema? Hata wazazi nyumbani anajua watoto wake wenye akili. Anajua huyu nikimtuma dukani atarudi haraka. Huyu nikimtuma hata chenji haitarudi na atakuja jioni. Huyu sio wa kumtuma vyakula vinavyolika, ni kumtuma kwenye kuni au kupeleka barua zitarudi. Hiyo kanuni wazazi wanajua. Kwa hiyo kila mahali anajua nani wa kumuunga mkono. Tunaiunga mkono Chadema kwa sababu ni mtoto tunayejua anaweza akabeba begi la demokrasia kulifikisha tunakotaka lifike. Kwa hiyo Sauti ya Watanzania hatubabaishwi na kibaka yoyote, kwa sababu nimesikia hapa sijui mkuu wa mkoa anatisha watu, sijui mkuu wa wilaya na
Viongozi wanasubiri kidogo kupisha adhana ambayo inaadhiniwa mpaka pale utakapomaliza, nasi tutaendelea na matangazo haya. Basi endelea kuwa karibu katika channel yetu, tufuatilie live kutoka Singida. Ni mkutano wa hadhara unaoongozwa na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Watu ni wengi wamefika katika viwanja hivi vya stendi ya zamani, kila mmoja akichukua nafasi yake angalau kusikiliza.
Peoples!
Na sasa
Peoples! Singida safi.
adhana imeshaisha na sasa tunaendelea.
Tuko pamoja. Lazima mjifunze kumheshimu Mungu. Mnanielewa? Lazima mjifunze kumheshimu Mungu, waheshimu watumishi wa Mungu, iheshimu sauti ya Mungu. Hata uwe na nguvu kiasi gani, mheshimu Mungu. Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Tunamuunga mkono Chadema kwa sababu ya namna anavyojiweka, namna anavyojiposition. Hata ukiwa na watoto watatu wanapolia njaa, unamwangalia yule mmoja anaelia sana, ndio unaweza naye na chakula, si ndivyo jamani? Sisi hatuungani na vyama vya hovyo hovyo. Kuna tu vyama tuko huko mtaani huko, kachama kajulikani hata mtaa wa pili, mwenyekiti kavaa yebo yebo imetoboka chini huku, chama hakina katibu toka isajiliwe, chama haijawahi kufanya mkutano. Hivi tutapoteza muda huko? Kwa hiyo tunaiunga mkono Chadema kwa sababu ya kazi kubwa wanayofanya. Chadema ndiyo chama pekee cha siasa kilichobaki kwa sasa. CCM sio chama, ni genge la wezi. Hakuna mahali utakaponionyesha structure ya CCM inayosimama kama chama. Ukienda utawakuta ni watu walioteka majengo ya kijiji wanakusanya hela, au ndio wanajiita viongozi wa CCM wa kijiji. Pengine wameteka maeneo ya stendi wanakusanya ushuru, ndipo unapowakuta. Lakini Chadema ndicho chama pekee utakachomkuta mtu anatoka Ikungi, mtu anatoka Manyoni, anakwambia nimetoka Dodoma kwa gharama yake kwenda kufanya kazi ya chama. Kwa nini tusiunge mkono? Kwa hiyo Sauti ya Watanzania ni mkusanyiko wa watu huru tunaofanya kazi ya ukombozi wa taifa hili, kazi ambayo imeshindwa kufanya na CCM, imeshindwa kufanya na serikali ya CCM. Kwa hiyo tunaungana mkono na Chadema na watu wote wenye mapenzi mema kuleta ukombozi wa kweli wa taifa hili. Wangapi wanatuelewa? Kwa hiyo sisi Sauti ya Watanzania tunakuja hapa na sioni aibu. Mimi sioni aibu. Mimi natoka karibu kilomita 1000 mia ngapi ili nifike hapa, ila sioni aibu na wala siogopi mtu, kwa sababu najua kazi ninayofanya ni ya kidemokrasia. Kwa hiyo nataka nimwambie mkuu wa mkoa wa eneo hili, maana nimemsikia yuko mara aseme anakamata mabinti kutaka kupeleka ndani, na jana tumesikia wakishirikiana na mkuu wa wilaya wanatisha bodaboda. Tunamwambia Singida inaweza ikaendelea bila mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya. Hawana kazi yoyote. Kazi yao kubwa ni kuzindua vyoo, kuhudhuria mbio za mwenge, kuzunguka sokoni na kutisha watu. Kwanza, kazi ya mkuu wa wilaya ni ipi? Kazi yake ni ipi? Wewe mwambie akupe kazi ya kila siku, akuletee work plan ya siku. Hawezi kuwa na kazi ya dakika 5. Hana. Kazi ya mkuu wa mkoa ni ipi? Atakwambia vikao vya ulinzi na usalama. Kwani RPC, RCO na OCD wa kikao hawamalizi ulinzi na usalama wakiwa na mkurugenzi? Hawa ni watu ambao wanakuja kusumbua, wanatakiwa wawe wanyenyekevu, kwa sababu ni moja ya watu wanaokula kodi zetu bila kazi yoyote. Hawana kazi yoyote. Kwa hiyo hatuwaogopi na hatutawaogopa. Wakome kuingia ingilia ziara hizi kwa sehemu zilizobaki, wakome. Sisi sio watu wa kutishwa.
Wala sio watu wa kubabaishwa. Tumeshavuka hiyo mipaka. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Sasa baada ya huo utangulizi, nirudi kwenye ajenda zangu. Nitaongea kifupi. Mimi nitaongea sehemu nne. Sehemu ya kwanza, kwa nini tunataka katiba mpya? Wenzangu wamegusagusa hivi. Tunataka katiba mpya kwa sababu katiba iliyopo sasa sio ya kwetu, ni ya watu 22 walikaa ikajadiliwa masaa matatu. Hiyo ni katiba? Hata katiba ya vikoba haipitishwi kwa namna hiyo. Hawa walifanya tu copy and paste vikatiba vya Ghana vya wapi huko, walikokopi wametupa jalalani, wenyewe wamekang'ang'ania tu. Tunataka katiba mpya ili tuweke mgawano sawia wa usimamizi wa serikali yetu na namna bora ya kuleta uwajibikaji katika taifa letu. Tuwe na mahakama inayosimama kwa misingi yake, tuwe na serikali inayosimama kwa misingi yake, tuwe na bunge linalosimama kwa misingi yake. Saizi lile bunge, hatujawahi kuwa na bunge dhaifu kama hili toka nchi iumbwe. Yaani tuna bunge ambalo ingewezekana, kama lingewezekana kuvunjwa hata lisiwepo, abaki rais mwenyewe aliyebaki amalizie miaka miwili, kwa sababu lazima tumnyime kura 2025. Wangapi wananielewa? Lazima tumnyime kura. Hatutampa kura Rais Samia kwa sababu ameshiriki kuuza bandari za Tanganyika. Wangapi wananielewa? Wala msipepese macho, mumwambie piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, hatutakuchagua, iwe mvua iwe jua, kachaguliwa ni kuuza bandari. Wangapi wananielewa? Hili bunge ndio chanzo cha madhaifu yote. Kwa hiyo tunataka katiba itakayorudisha bunge la wananchi. Mimi simuungi mkono Ndugai, lakini nilipinga kuondolewa bungeni kwa spika kulinda misingi ya demokrasia. Wewe umewahi kuona wapi bunge spika wake anafukuzwa kama muuza bamia kwenye soko mjinga, hakuna wa kumtetea? Wewe umewahi kuona bunge la ovyo namna hiyo? Spika wa bunge anafukuzwa akiwa sokoni kununua papai, anaishia huko huko. Ukiwauliza hilo bunge mnalokaa nani aliitisha, mpaka leo hawakupi jibu. Nani aliitisha bunge? Bunge lilomchagua Tulia, nani aliitisha? Sio uhuni huo? Alafu unafikiri una bunge pale ndani. Ile sio bunge, ni kusanyiko la wezi wa kura na wengine watu waliofoji nyaraka za vyama vyao na kujipenyeza bungeni kama bunge la upinzani. Ndio maana ninakuambia sio tu mtu ukimwona serikalini eti unafikiri kila mtu ni mwadilifu. Wengi wa watu waliopita kwa kuchaguliwa ni vibaka, waliiba kura. Kibaka ni kibaka, aibe kuku, aibe kura ni kibaka. Nyinyi wa Tanzania wenzangu ni wepesi sana kuchoma mwizi wa kuku. Tukienda hapo kituoni hapo unaweza kukuta watu wawili, mmoja aliiba kichane cha ndizi yuko lock up. Lakini mwizi wa kura atakuja kukagua kituo na kuahidi kuleta vioo na madirisha. Uongo ukweli? Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge alishtuki. Je, jambazi anaweza kumkamata jambazi mwenzake? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hiyo. Tunataka bunge, katiba mpya, ili tuwe na mahakama inayowajibika, sio mahakama unamkuta mpaka viongozi wa mahakama wako Ikulu, anaapishwa mwanasiasa mmoja mwizi wa kura.
Kiongozi wa mahakama yuko pale, utakamataje? Yani unajua jaji, hakimu, ukitoka Mungu, mimi nawaambia watu, ukitoka Mungu, delegatus wa Mungu ni majaji, mahakimu na wanasheria. Ndio maana nasema mtu yoyote ukimkuta ni mwanasheria na anavumilia dhuluma, aidha ni wakala wa shetani, kwa sababu lazima wawili, aidha ni wakala wa shetani au ameiba vyeti vya mtu. Sasa unapokwenda pale unakuwa na viongozi wa mahakama ambao nao wanakuwa kama wanasiasa, wananyenyekea kwa rais. Mahakama haijitegemei. Mahakama inakwenda, ukipeleka kesi, mahakama inakuwa ya kesi za ndoa, za wezi wa kuku. Lakini ukipeleka kesi, bandari imeuzwa, sheria imekataza, mahakama inakwambia tumefungwa mikono. Unafungwaje mikono? Nani amekufunga mikono wakati katiba imekupa mamlaka? Kwa hiyo tunataka katiba itakayotupa mahakama itakayoweza kuisimamia serikali na kusimamia bunge, sio mahakama ambayo anakuwa kama mtoto wa chekechea mbele ya serikali. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katiba ndiyo msingi, katiba ndiyo dira ya taifa lolote lenye watu wenye akili timamu. Ukikuta mtu anakuambia katiba haikupi ugali wala chakula, temea kozi usoni, huyo ni bwege. Katiba ndiyo msingi. Leo hii pale Dar es Salaam jeshi la polisi limekamata vijana wawili kwa kupiga kelele kwamba kuna watu, mtu alionekana amepotea na mtu huyu amepatikana kwenye hospitali na mochwari inayosimamiwa na polisi. Huo wema wa polisi umewahi kuona wapi? Ule muujiza wa kubeba mtu wampeleke Amana, wakose friji, wambebe wampeleke wapi? Lakini wanakamata whistleblowers, watu wanaopiga kelele wanakamatwa, wanawekwa ndani, hawapewi dhamana, kwa sababu jeshi la polisi limegundua. Na ninaposema polisi sizungumzi hawa, nazungumza wale wanaowaibia hela za mazishi hao, wako kule juu. Hawa si mnawaona tunajibana nao huku, wako kwenye probox, kwenye gari tairi huku, si huku nini Michelini huku, tairi lingine huku, huku matairi yanaenda hivi. Hawa wenzetu tunazungumza wale kule juu. Katika hali ya ajabu, mimi nataka kusema IGP alinisingizia hadharani kwamba mimi ni haini. IGP, Inspector General wa polisi. Huu kama sio ukibaka ni nini? Mimi ninalinda rasilimali za nchi, napiga kelele vibaka wanaibia nchi. IGP anatoka anasema kuna uhaini, hawa watu ni wahaini. Wakanikamata kama takataka, wakabeba kama furushi. Lakini niliwaambia si babaiki, mimi sio muhaini, najua sheria kwa sababu sio kilaza, mimi nimesoma. Baadaye tunashangaa wanatuambia mudhaminiwe, tunawauliza uhaini hauna dhamana, kwa nini mnatudhamini? Hatukuomba dhamana, walitufukuza wao wenyewe. Tulifukuzwa kwa sababu tulikataa dhamana. Kwa hiyo nchi inaendeshwa kwa kujipendekeza pendekeza hivi. Mtu ana cheo aridhiki. Kazi ya IGP ni kutetea maslahi ya askari wake, maslahi ya jeshi lake, liwe jeshi lenye uweledi, jeshi lenye vifaa. Hawa wakishiba kubambika bambika kesi kutatoka wapi? Njaa. Maana Anajihoji, kikokotoo kinamsubiri. Unanielewa? Kikokotoo kinamsubiri. Kiongozi yuko pale juu, bizi anaangalia, yuko Twitter tu. Mwabukusi kasema, leo kasema fulani, kamata. Mimi natetea nchi, na ndio maana nilisema watake wasitake, ile bandari itarudi kwenye mikono ya Watanganyika. Watake wasitake, hawatatutisha. Hawana uwezo wa kutuua. Mwenye uwezo wa kuidhinisha mtu kufa ni Mungu, sio hawa vibaka walioiba kura na kuingia kwenye madaraka. Hatuwaogopi. Kwa hiyo tunahitaji katiba itakayoleta uwajibikaji, ambapo IGP akikusingizia unakamata, unaweka ndani. Rais akiiba, kamata, weka ndani. Waziri akiiba, kamata, weka ndani. Katiba ambayo kila mmoja atakuwa salama. Kwa sasa Watanzania wanapotea kila mahali. Ukilalamika unaambiwa unashusha hadhi la jeshi. Pumbavu kabisa. Utashusha hadhi ya maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Alafu na sisi tunakaa kibwege tu, tunakubali. Lazima tuwe wakali, tuwaambie hawa vibaka wanaishi kwa jasho letu, hawataki watoke wakakae nyumbani kwao. Mtu anapotaka ofisi ya umma anapoteza faragha yake fulani. Ukiwa kiongozi wa umma unayelipwa kodi za watu, hauna privilege za yule aliyesimama pale. Tutataka tujue hilo gari kwa nini umenunua, mbona ile nyumba unajenga haraka sana, mbona mshahara wako ni 800,000 tunakuona unaishi maisha ya milioni 20, mbona watoto wanasoma shule za milioni 40 kwa mwaka wakati mshahara wako kwa miaka 10 ni milioni 22. Lazima tukuulize, na tukikuuliza hatujafanya kosa. Toa majibu. Hutaki, toka kakae na mkeo huko, nani atakufuata? Wangapi wananielewa Watanzania? Wangapi wananielewa watu wa Singida? Tukicheka na CCM itaenda kubagaini, tutauzwa figo, watakuja kung'oa figo ya kila mtu, watuuze hawa watu. Wameuza kila kitu, wameuza mbuga, wameuza maeneo ya madini, haya madude yameuza mpaka bandari, yameuza kila kitu. Saizi anatutamani tu tuanze figo za wazee au figo za vijana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, lazima tujue jambo la msingi kwamba tunapodai katiba mpya tunataka maendeleo, tunataka kushiriki katika usimamizi wa serikali. Jambo la pili nilizungumze kwa haraka ni swala la umiliki wa rasilimali za asili. Mungu anapoumba taifa, wale najua ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wa Kristo, wote mnasoma Quran, kanuni ni ile ile. Mnasoma Biblia, kanuni ni ile ile. Mungu anapoumba taifa lolote analiumbia baraka ya ardhi na maeneo yanayozunguka, ili ardhi ile na rasilimali zile uzitumie kwa maslahi yako wewe, kizazi chako na vitukuu vijavyo. Kwa hiyo wewe uliyezaliwa leo, kwa mali yote iliyowekwa kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ile mali huruhusiwi kuipeleka sehemu nyingine kwa kinyume na matakwa na maslahi ya watu Mungu aliyowaumba mahali pale. Wangapi wananielewa? Bandari, mbuga za wanyama, ardhi huwezi kuikabidhi kwa wageni kibwege kama ilivyofanya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wanasema dini, mnabisha sababu ya dini. Mimi hapa nimesoma shule ya Kiislamu, mimi ni Mkristo, sina sababu yoyote ya kuwa na bifu lolote, kwa sababu nimekuwa hapa kwa sababu ya sekondari ya BAKWATA. Nipo hapa, ina mchango wa kunifikisha hapa nilipo. Sikuwahi kujisikia mimi ni Mkristo, nilijisikia ni mwanafunzi niliposoma pale. Lakini ninapokosoa au tunapokataa kwamba uuzaji wa bandari sio uwekezaji, Sio swala la kidini. Dini ni kichaka anachotumia CCM kujificha. CCM ni wezi. Kurani haitaki wezi, Biblia haitaki wezi. Mtume gani anaunga mkono wezi? Nani amewahi kumuona huyo mtume? Hawa ni majizi, majambazi ya kura, yameiba kura, sasa yanaiba rasilimali za nchi. Alafu anakuambia dini, dini sio dini. Mwizi ni mwizi, mwizi ana dini. Akiiba akiwa msikitini mwizi ni mwizi, akiwa kanisani mwizi ni mwizi. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Jambo la mwisho, nawaomba ndugu zangu, swala la bandari, swala la rasilimali, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao ya asili, tushirikiane kupambana, tuhakikishe mali zote, mali za Watanganyika zinabaki mikononi mwa Watanganyika, za Wazanzibari zibaki mikononi mwa Wazanzibari. Hakuna mgeni anayeruhusiwa kumiliki ardhi au rasilimali za asili za Watanganyika.